الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، عباد الله، أوصي وأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa wiki zilizotangulia takriban wiki 4, hii ikiwa ni ya 5, tumeona ni mwezi mtukufu aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna jambo muhimu kwenye mwezi kama huyo kuzungumziwa kama kuzungumziwa mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulimzungumzia mazazi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo ambayo yalionekana ya ajabu. Tutapitia sera yake insha Allah haraka haraka leo kumalizia biidhnillahi alkarim. Tulisema tutachukua mwaka mzima kuzungumzia sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa hata robo hatufiki, lakini kudaria daria zile point za muhimu insha Allah taala ambazo zitakuwa ni mafunzo kwetu sisi biidhnillahi alkarim, na iwe ni namna ya kumkumbuka kipenzi chetu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya mazazi yake, kwamba maajabu mengi yalioonekana, moto uliokuwa ukiabudiwa miaka 1000 ulizima, masanamu yameanguka. Baada ya hapo tulieleza kwa urefu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi akiwa ni yatima kabla kuzaliwa, babake amekufa akiwa na miaka 6, mamake amekufa akiwa na miaka 8, babu yake aliyomchukua Abdul Muttalib kumlea pia amekufa. Misiba baada ya misiba kumpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo aliendelea na akafikisha miaka 25 ndiyo kumwoa Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha wa ardaha, ambaye alikuwa ni sapoti kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumwona kwamba hana uwezo kifedha na Sayyidatuna Khadija alikuwa ni tajiri, akawabesanisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na akawa mwenye kusapoti dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya miaka 40 kupewa risala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianzia da'wa yake kisiri. Baada ya kusilimu Sayyidina Umar na Sayyidina Hamza, akaiweka dhahir da'wa yake. Baada ya mwaka 7 wa kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shida za makafiri kwanza kiasi ya miaka 3. Baada ya hapo ndio ammi yake alomlea Abu Talib na bibi yake Sayyidatuna Khadija walipokufa, misiba yamekuwa ni mengi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliamua Maka hakufanyiki tena kazi, akaenda kujaribu Taif, na kumbe msiba mkubwa unangojea kule. Wakawa wenye kumkataa na wenye kumpiga mpaka madamu yamtiririke Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulisema baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zawadi zake kubwa ni kumwonyesha ikiwa hawa Makureish na makafiri wamekukataa, akamletea majini kumwonyesha kwamba kwa hawa pia ulitumilizwa na wakamwamini. Baada Mwenyezi Mungu kusema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi. Walimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kumpumbaza na kumpa zawadi kubwa kwa umma wake ambao ni zawadi za swala, akamchukua kwenye rihlatul Israi wal Mi'raj, akapelekwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mbingu zote, na alikutana na mitume kwenye Baitul Maqdis, akawasalisha wote, akaonyeshwa cheo chake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika vile wanamheshimu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mpaka kupelekwa peponi na mpaka kupelekwa kuonyeshwa motoni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo alikuja akawalingania watu Alipanga, aliwasilimisha watu wa Madina kadhaa, na alafu akapanga vizuri, akamtumiliza Sayyidina Mus'ab ibn Umair radhiallahu anhu Allah kwenda kusilimisha wenzake, wakawa ni wengi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mwenye kuwatoa masahaba polepole kwenda Madina. Baada ya kuwa wamekuwa wengi, wamekuwa tayari kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo ameondoka na Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu kufika mpaka Madina, baada ya kujenga msikiti. Baada ya muda mchache vita vya Badr kutokea na wakapata nusra wakiwa 313, ilhali makafiri wako 1000, na Mwenyezi Mungu akawapa nusra. Baada ya kuendelea ndiyo faradhi ya haji, faradhi ya saumu, ya zaka yamefaradhishwa. Baada kwamba masahaba imani yao imekuwa ni thabit. Miaka 13 alikuwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makka akiwajenga imani. Walipokwenda Madina wako thabit, ndio Mwenyezi Mungu polepole akawa alipokuwa wamewapa sala, akawapa saumu, akawapa haji, akawapa zaka, ndio kuendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo ghazawat nyingi, vita vingi wa Khaybar, Tabuk na vingine, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa nasri sana mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na huko alipokuwa yutoka Makka, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka ilhali wasikitika kuiangalia Makka, anaiambia ewe Makka, wewe ni mji mtukufu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mji mpendwa sana kwangu mimi. Ingekuwa si watu wangu kunitoa, basi mimi singetoka. Akawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa miaka 8 Madina amepata nguvu za kutosha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa alimwamrisha na akaenda na jeshi lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuizingira Makka na kuisafisha Makka. Aliwapata makafiri masanamu juu ya Al-Kaaba takriban 360 yako hapo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wakaenda kuwazingira na wakiwa takriban 10,000, na wale ni wachache kwa namba, na watu Waislamu wanazidi kuingia kwenye dini ya Allah. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hiyo rahma zake kubwa zimeonekana, akiwa amewazingira watu walikuwa ni maadui zake, waloua masahaba zake, walochukua mali yao, majumba yao, wakafuata mpaka huko upande Madina, wakawaua masahaba. Vita vya Uhud, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada kuwapanga vizuri masahaba zake, kuambia wengine aliwaweka juu ya Jabal Uhud, sisi tukishinda na kushindwa musishuke. Baada ya Mwenyezi Mungu kuwa amempa nasri mtume wake, kuona makafiri wakiwa wengi na Waislamu ni uchache kwa namba, wameshinda wale masahaba walioamrishwa wasishuke, wengine maskini wakawa wakaona ghanima, wakaona mambo yameisha, wacha tushuke. Wakianza kushuka wakavamiwa kwa nyuma na wakazingirwa masahaba na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mmoja wao, na wamejeruhiwa, wengine wakafa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apigwe na panga, avunjwe meno, meno yake mpaka yamevunjika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam madamu yamtiririka. Baada hapo ndio masahaba kusanyika vizuri, kuwa wamepata nguvu na kwenda na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokwenda akawa ameichukua Makka, akawazingira wale maadui na makafiri. Siku hiyo masahaba wengine wakasema, al-yaum yaumul malhama, ni siku ya kulipiza kisasi, siku ya kuwaonyesha hawa maadui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kwenye vita vingine ama mara nyingine shida zilipokuwa nyingi, akaambiwa na masahaba, ud'u alaihim ya Rasulullah, waapize hawa ya Rasulullah, walaani watu kama hawa wanatufanya hivi. Akasema kwa rahma zake nyingi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma bu'ithtu la'anan, mimi Mwenyezi Mungu hakunitumiliza mwenye kulaani, innama bu'ithtu rahmatan, mimi ni rahma.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa rahma zake nyingi akawaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni na nimewacha, nimewasamehe siku kama hii. Mulituteka, mukatuua, mukatufanya, tuna nguvu ya kulipiza, lakini mimi ni rahma, nimetumilizwa ni rahma. Abu Sufyan ambao alikuwa ni moja kwenye lida wakubwa wa makafiri kwenye vita vya Uhud, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku kama hiyo kumjenga yeye akasema, man dakhala baitu Abi Sufyan fahuwa amin, mwenye kuenda mahali fulani haguswi, mwenye kuingia nyumba ya Abu Sufyan hadarwi, na wengine na wengine. Na alafu baada ya hapo ni wengi wakapata kusilimu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mwaka wa 8, akaregea zake Madina, amepata dola yake kamili ya kueneza Uislamu. Baada ya hapo, leo insha Allah tutakuwa tunazungumzia ni kuondoka kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kwamba amekuja ni mwangaza kutoa watu kwenye dhulumat awalete kwenye nuru. Baada ya kukamilisha miaka 63 Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna alama kadhaa za kuonyesha kwamba safari yako iko karibu, wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume kama mitume wenzake walimtangulia, na yeye pia siku yake ya kuondoka itakuja. Kwenye alama zingine za kuonyesha Mwenyezi Mungu aya nyingine aliyoileta akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka mayitun, wewe ni maiti, wangoja siku yako ya kuondoka. Wa innahum mayitun, na hawa wote na sisi pia mayitun, kila mmoja yuhisabu dakika zake na siku zake na miaka yake, ataondoka. Ni alama kuonyesha pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mwenye kudumu. Lau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Hii dunia ingekuwa kuna mtu ataishi milele, basi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwa yuaishi hapa milele. Alama nyingine, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa idha jaa nasrullahi wal fath. Mwenyezi Mungu alimwekea alama akamwambia, idha jaa nasrullahi, nusra Mwenyezi Mungu ukaipata, wal fath, na fathu Makka, ukawa umeikomboa umeichukua Makka. Hizi ni ujue ni kwenye alama kwamba safari iko karibu. Wa raaita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, na ukaona kwamba watu wanaingia kwenye dini makundi makundi. Ilipokuwa ni shida moja moja kuasiri, sasa kabila kabila, watu gurupu gurupu, mji mji. Ukiona sasa watu wanaingia kwenye dini afwajan, bas ujue fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ufanye tasbihat, uombe istighfar, ujue kwamba hiyo ni moja kwenye alama ya safari ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwambia Sayyidatuna Fatima radhiyallahu anha wa ardaha kwamba Sayyidina Jibril kila Ramadhani akija akisoma na mimi Qur'ani mara moja kamili, Qur'ani mzima, kila mwaka, kila Ramadhani anasoma na mimi Qur'ani, lakini mwaka huyu naona amesoma na mimi mara mbili, naona wala arahu illa hadara ajali, na sioni haya isipokuwa ni alama kwamba ajali yangu ama kuondoka kwangu ama safari yangu ya kuondoka hapa duniani iko karibu. Alama nyingine ya kuonyesha kwamba safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko karibu ni siku kwamba alikwenda kwenye Hajjatul Wadaa, alikusanyika na masahaba wengi takriban 120,000 na kwa muda mchache. Ndugu zangu, kazi aliyoifanya baada ya kwamba wasumbuliwa, Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia sote, akatupa sote majukumu kusema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Hakuna mtume atakayetokezea baada ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kazi yangu mimi na wewe baada ya kuipata nuru ya la ilaha illa Allah kuelezea watu wengine iwafike hii rahma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye Hajjatul Wadaa alipowakusanyisha masahaba zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, Mwenyezi Mungu alimpa aya yake, al-yawma akmaltu lakum dinakum, kuonyesha kwamba safari iko karibu. Leo dini yenu nimewakamilishia, wa atmamtu alaykum ni'mati, neema zangu nimewatimizia, wa raditu lakum al-islam dina, nimewaridhieni mufuate dini ya Kiislamu. Baada ya hapo kusikia aya kama hiyo, kina Saidina Abu Bakr wakaanza kulia, akajua kwamba safari iko karibu. Na hapo unaambiwa siku 81 peke yake. Baada ya hapo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliaga dunia. Ayuha alahbabu fillah, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Habibur Rahman, baada ya kwamba kufanya kazi yake na siku zake kuondoka kwa ziko karibu, alimtumiliza Sayyidina Muadh ibn Jabal kumwambia nenda Yaman kufikisha da'wa upande wa Yaman, kuwafundisha. Akamwambia baada ya kumwaga, innaka asa alla talqani ba'da ami hadha, ewe Muadh, waenda waondoka, huenda wewe usikutane na mimi tena baada mwaka wangu huyu. Akamwambia walaallaka an tamurra bimasjidi hadha wa qabri, utakuwa wewe kwenye kurudi kwako ukija utapishana na msikiti wangu na kaburi langu. Naona kwamba ni alama kwamba safari iko karibu. Baada ya hapo, ayuha alahbabu fillah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda kufanya maziara Baqi', kuwatembelea mashuhada na walozikwa Baqi', na kaenda kwenye mashuhada Uhud kuwapa salamu na kuenda pale, na alafu baada ya hapo, ayuha alahbabu fillah, na kulia alipowasalimia shuhada Uhud, na akawaambia assalamu alaikum ya shuhada Uhud, antum sabiqun, nyinyi ndio mmetangulia mbele ya haki, wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Na sisi hii ndio dua tuliofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunapotembelea makaburi, kuambia wale wako pale, mujue kwamba nyinyi mmetangulia na sisi tuko nyuma, hatuko mbali na sisi pia tuko kwenye safari, wa inna bikum lahiqun, tutakutana na nyinyi. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada kwamba yuarudi ametoka kuwatembelea shuhada Uhud ambao wako karibu na Madina, akaanza kulia na masahaba zake wako na yeye, akasema ishtaqtu ila ikhwani, natamani ndugu zangu mimi. Akaanza kulia, akawaambia Mtume masahaba, awalasna ikhwanuka ya Rasulullah, je, sisi si ndugu zako? Akawaambia antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu. Basi nani ndugu zako ya Rasulullah? Akasema ni watu watakaokuja baada yangu wakaniamini na ilhali hawakuniona, natamani nikutane na wao. Insha Allah, kwa akhlaqi zetu nzuri na ibada zetu nzuri, hata kama tumepunguza, iwe ni sisi alitamani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukutana na sisi biidhnillahi alkarim. Na tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukusanyishe na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa duniani na akhira. Kuna wanaobahatika kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajaondoka duniani, na insha Allah alivyotukusanyisha mahali kama hapa, akiwa yeye ni sababu kubwa, atukusanyishe pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fil firdausi al-a'la fil janna. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurejea nyumbani, kwamba amefanya maziara yake, akamwona Sayyidatuna Mimi ndiyo naumwa zaidi. Baada maumivu kwamba yamezidi, amelemewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huku alikuwa na miaka 63. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi tena hata kutembea, amelemewa na maumivu, homa ya ajabu, yuaumwa, bado ataka kuwa mwadilifu. Anauliza, leo siku yangu ni wapi kwenye wake zake? Anaambiwa mahali fulani na mahali fulani. Akaomba kwamba awe kwa nyumba ya Sayyidatuna Aisha. Maradhi kama haya, wake zake wakamkubalia kwamba awe nyumba ya Sayyidatuna Aisha. Ukiona ile kaburi yake ndiyo ilikuwa ni chumba chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hicho ndicho chumba cha Sayyidatuna Aisha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada kulemewa na maradhi kwa mingi, masahaba huzni, hawezi tena kutoka, akaona hali ni hivyo, akawaomba masahaba kina Sayyidina Ali na wenzake kumbeba kumpeleka msikitini. Kumpeleka msikitini, walipompeleka Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipopanda juu ya mimbar akaambia, ayuha nnas kaannakum takhafuna alai, ni kama mnaoniogopea kuondoka kwangu. Akawaambia, faqala ya ayuha nnas maw'idukum ma'i laysa ad-dunya, sisi kukutana kwetu na maisha yetu mazuri na nyinyi mimi si hapa duniani. Maw'idukum ma'i 'inda al-hawd, kwenye haudhi ambayo Mwenyezi Mungu alompa, ambayo yuonyesha watu maji na mkono wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukutana kwetu ni huko tunakolekea kwenda peponi. Anawaambia, ayuha nnas wallahi mal faqru akhsha alaykum, enyi waja Mwenyezi Mungu, mimi hakika siwaogopei ufukara. Watu waogopea nini ya Rasulullah, na huku waondoka? Huyu ndio wasia wake, walakin akhsha alaykum ad-dunya, na waogopea dunia, an tatanafasuha kama tanafasaha alladhina min qablikum, mushindane kuipigania dunia, kuikusanya dunia kwa halali, kwa haramu, kama umma waliotangulia mbele yenu wakapigania dunia wakaangamia, na ikaja kuangamiza nyinyi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwenye hapo hapo, ayuha nnas, enyi watu, na huku yaumwa taabani, hawezi, na ni mara ya mwisho kupanda ile mimbar. Akasema, ayuha nnas inna abdan khayyarahu Allahu baina ad-dunya wa ma baina indahu fakhtara ma indahu. Mja wa Mwenyezi Mungu, kuna mja wa Mungu alopatiwa choice ya kukaa hapa duniani na kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fakhtara ma inda Allah, huyo mja alichagua kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fabaka Abu Bakrin, akalia sana Sayyidina Abu Bakr kusikia maneno kama haya, ameanza kulia sana Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wardah. Na wengine walikuwa hata hawakushtuka, masahaba wengine alielewa kwamba mja alopawa choice ya kubakia hapa duniani na kuondoka ni Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuendelea, ayuha alahbabu fillah, wasia mkubwa. Wewe angalia, tafakari kwamba mtume yuko mbele yetu na maneno kama haya, na huku yaumwa, masahaba wanalia, wamejawa na huzuni ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia, alisema ayuha nnas, enyi watu, Allah Allah fi salah, hakikisheni swala zenu, swala zenu ndiyo ufunguo wenu wa pepo. Ayuha alahbabu fillah, swala swala. Leo angeona swala zetu ayuha alahbabu fillah, hali yetu ingekuwa ni vipi? Wengine tuko kwenye sala ni mwili tu, moyo hauko, akili haziko. Wengine tuko kwenye sala tunafanya makalkulation yetu, wengine hatuzijali zile swala kuja, wengine swala safu moja. Angekuwa yuasikia vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Masahaba wengine walisema kumwangalia maneno Mwisho yanayotoka anasema as-salatu as-salah, maneno yake kabisa ya mwisho. Baada ya hapo kunyamaza, akasema as-salatu as-salah. Bila sala, ndugu yangu, hakuna pepo. Uende haji, uende umra, ufanye utakavyofanya, awwalu ma yuhasabu bihi almar'u yawm alqiyamati as-salah. Ndiyo alipigania na kutukumbusha kwenye wasia wake mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sala, sala, msiwache sala. Wasia wake kuendelea akasema, ya ayuha nnas ittaqullaha fi nisa, mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Usikum bin nisai khaira, mcheni Mwenyezi Mungu kwa wale wanawake wenu ama wake zenu, muwatende wema. Khairukum kwa Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kujua kwamba wewe ni bora kwa Mwenyezi Mungu, akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora kwa ahli yake, mwenye kusaidia, kuwarehemu na kufanya. Wa ana khairukum li ahli, ikiwa yeye ni qudwa hasana, anakuambia kwa ahli yangu ama wake zangu, mimi ni bora wenu kwa kuwatumikia, kuwarehemu na kuwafanyia mema. Alipomaliza baada ya hapo, ayuha alahbabu fillah, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaombea masahaba na kutuombea sote dua, akawaambia hafidhakumullah, safari imekurubia, Mwenyezi Mungu awahifadhi masahaba zangu. Nasarakumullah, Mwenyezi Mungu nawaombea manusuru kwenye kazi yenu, musiregee nyuma. Thabbatakumullah, Mwenyezi Mungu ape thabat kwenye njia hii ya sawa. Akawaambia ayyadakumullah, Mwenyezi Mungu ape support. Baada ya hapo akawaambia, na hii ya kufika kwangu mimi na wewe yatoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia masahaba zake, ayuha nnas iqra'u minni salam, nifikishieni salamu zangu. Wa kullu man tabi'ani min ummati ila yaumi alqiyama, na kila moja atakayekunifuata siku kama hii, niko hapa juu ya mimbar, mufikishe salamu zangu ziwafikie kila mmoja atakayekuniamini mimi mpaka siku ya Kiyama. Salamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe imekufika, imenifika mimi na wewe, ayuha alahbabu fillah. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka kwenye mimbar, hawezi kutembea, kubebwa na kurejeshwa nyumbani kwake. Ayuha alahbabu fillah, akarejea na kuonekana na binti yake Sayyidatuna Fatima, ambaye akimpenda ni kipenzi chake, akimuona tu kuingia nyumbani alikuwa akimsimamia na kumshumu na kumbusu na kumwachia nafasi yake. Angalia rahma ya baba ambayo alikuwa nayo kwa mwanawe, akimsimamia Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo maskini ameshindwa, na huku Sayyidatuna Fatima yamuona Sayyidina Muhammad yuko kwenye maumivu, homa daraja ya juu, yachukua kitambara kukufuta, akasema wa karba abata, maumivu yalomlemea na shida leo zilompata babangu. Akaambia hakuna tena karbu juu ya babako baada ya leo. Leo ndiyo mwisho ya babako kwamba atasumbuka kama hivi. Sayyidatuna Aisha anasema alikuwa amenilemea mimi, amenilalia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya chesti yangu, kifua changu, akasema na huku namuona akiinua kidole na huku yasema wayaqul bali rafiqul a'la, bali rafiqul a'la, kwamba mimi nataka kukutana na Allah, nataka kukutana na Allah. Akasema nimejua kwamba amepewa choice kubakia na sisi na kwenda kwa Allah. Akasema bali rafiqil a'la, amechagua kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo hali ni hiyo, akaingia Sayyidina Jibril akaambia, ya Rasulullah, malakul maut bilbab, malaika wa maut Israil yuko hapa mlangoni. Mastadhana ala ahadin min qablik, hakuomba idhni, hakuomba ruhusa ya kumwingilia yoyote akija kumchukua roho yake isipokuwa wewe ya Rasulullah. Atadhanu lahu, wampa ruhusa aingie leo? Faqala alayhi salatu wassalam, Ya Rasulullah, huyo malakul maut yazungumza na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilhali hali yake taabani, homa taabani, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, arsalani Allah ukhayyiraka baina albaqai wa baina an talhaqa billah, ameniambia Mwenyezi Mungu nikupe choice kubakia hapa na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala bal ar-rafiq al-a'la, bal mimi nachagua kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada hapo, ayuha alahbabu fillah, akaondoka kuendelea hapo. Sayyidatuna Aisha wanasema ilipofika Jumatatu, na angalie Jumatatu ndiyo siku amezaliwa, tarehe 12 ndiyo ya Rabiul Awwal ndiyo siku aliozaliwa. Jumatatu Rabiul Awwal ndiyo alipokamilisha miaka yake 63, akawa mwenye kuondoka duniani siku hiyo aliozaliwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asubuhi mapema karibu ya salatul fajr, na huku hali yake taabani, akafungua nyumba yake ilikuwa inapazia kuangalia msikiti wake Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anauliza saa zote, asalla nnas, je, watu waliswali? Akaambia bado, wanakungojea. Asalla nnas, bado. Akaambia muru Aba Bakri falyusalli binnas, muamrisheni Sayyidina Abu Bakr asalishe watu leo. Baada ya hapo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hiyo Jumatatu alfajiri alifungua pazia yake, na masahaba msikitini huwa wamuona akifungua, anasema nuru za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zatoka, na huku yasmail na kufurahi kuangalia masahaba, safu ilitengea iko sawa, walisimama kwenye salatu alfajr, anawaangalia na huku ya furahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kazi yangu nimewaachia wanaume wa kweli, na huku angalia salatu alfajr vile walijaza msikiti. Ingekuwa hali yake ni vipi leo akiangalia msikiti yetu, kuangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam salatu alfajr, na ilhali hata safu moja mara nyingine haijai, na wengine tumezidharau sala salatu alfajr. Kuidharau ni moja kwenye alama za unifaki, ndugu zangu Waislamu. Baada hapo, ayuha alahbabu fillah, masahaba walipoona nuru wakafurahi, na waliona kwamba Mtume alipoa atakuja. Kufunga kwake pazia imekuwa ni kufunga pazia mara mwisho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazidiwa na akazidiwa. Baada ya hapo ndio ikafika wakati wake wa kuondoka duniani, na Sayyidatuna Aisha anasema yuko juu ya kifua changu, na huku yasema bali rafiqil a'la, naendelea hivyo na as-salatu as-salah, yatusia sala. Asema mara ghafla naona mikono yake yameanguka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nikajua kwamba ametangulia mbele ya haki. Nani aliyokufa ndugu zangu Waislamu? Ni Habibur Rahman, ni nuru ya umma, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoondoka duniani, masahaba wengine wakaanza kulia, wengine wakaanza kupotewa na fahamu, wengine kina Sayyidina Umar alichukua panga lake akasema, mwenye kusema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa nitampiga na upanga wangu. Alienda kuzungumza na Mola wake kama Nabiullahi Musa alipokwenda, na atarudi. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sayyidina Abu Bakr alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akampa nguvu ya kustahimili. Alipoingia akalia Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu warda, kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa khalila wa habiba wa nabiyya. Akambusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, wewe ni mzuri ukiwa hai, wewe ni mzuri ukiondoka. Ndio akatoka hapo Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu warda, na huku alimwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimetangulia mbele ya haki, akaenda mbele ya masahaba, na huku wengine atetemeka, wengine wamepotewa na fahamu. Kina Sayyidina Umar hataki hata kunyamaza, akapanda juu ya mimbar kuambia, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, Mtume Muhammad ni mtume, mitume mbele yake walitangulia. Afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum.
Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, aliyokuwa akimwabudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi leo hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, aliyekuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ndiye kuwa yuko milele, haondoki wala hafi. Baada ya hapo ndio wakaamua baada siku tatu kuzikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Fatima na kulia alimwambia Sayyidina Anas radhiyallahu anhu wardah, atabat anfusakum an tada'u at-turaba ala wajhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, muliweza vipi, nafsi zenu zimewakubalia vipi kuchukua mchanga kumrushia juu ya nuru za Mwenyezi Mungu na ilhali yuko kwenye kaburi yake? Hiyo ni safari yangu mimi na wewe. Mwenyezi Mungu alituambia innaka, alimwambia mtume wake innaka mayitun wa innahum mayitun. Kuondoka Habibur Rahman, ayuha alahbabu fillah, ni kazi walioachiwa masahaba wakatufikishia sisi hizi nuru na rahma na akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuhakikishe akhlaqi na rahma ziwafikie kila moja. Ndiyo kazi yetu ayuha alahbabu fillah. Kumalizia, tukumbuke, tukumbushe vijana wetu, tukumbushe nafsi zetu, as-salatu as-sala, maneno ya mwisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusichezee sala, tutafaulu hapa duniani na akhera. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujaze mahaba, mapenzi na mambo ya kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliokuwa wagonjwa hospitali, Mwenyezi Mungu awape afya. Waliokwenda masafari kutafuta matibabu, Mwenyezi Mungu awape afya. Wenye shida, wenye maradhi hapa msikitini na majumbani, wenye shida za makazi, wenye shida sampuli yoyote ambayo Mwenyezi Mungu anaielewa, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutatulie, atusahilishie. Nasaluhu fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu